Rafiki yetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Media, nimesema vizuri? Mtaripoti hiyo sawa? Mweke mpeperushe hiyo hiyo, mpeperushe hiyo sawa. Nitachukua kabla niongee, niko na mheshimiwa ambaye pia amekutembelea, is the nominated MCA. Kwanza kabla nominated MCA, kujua ya kwamba Mumias East constituency, mnanipata? Aya, wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Basi sasa tuko na, kwa sababu mimi napenda nafanya kazi na vijana. Hii CDF ya Mumias East constituency ndio constituency ambayo iko na CDF chair ambayo ni mchanga sana katika Kenya yote mzima. Hasa mambo yenu ya basari na mambo mengine, yeye ndiye anaangalia. Kuja wasalimie.
Thank you. Girls, hi. Boys, hi. Okay, Honorable Peter Salasya, all protocol observed. Good afternoon. My name is Diana Oronje. I'm the CDF chair, Mumias East constituency, the youngest in Kenya. And Honorable Salasya here is my big support system and my role model. And I studied at St. Paul Sebusia Secondary School. St. Paulians, where are you? Yeah, that's my school. I think that's it. I'm also encouraging you to work hard. I studied in that school and I scored a good grade, direct entry to university. So wherever you're schooling from doesn't matter. Your potential is what matters. Thank you.
Rafiki yetu ambaye anaitwa Mheshimiwa the nominated MCA ambaye pia anaishi na sisi hapa hapo Malaha Isongo Ward. Karibu tena.
Asante sana Mheshimiwa PK na shukran kwa kazi nzuri ambayo umefanya huku. Mimi naitwa Mheshimiwa Niva Oluchiri. Mimi natoka eneo ambalo linaitwa Lugari, lakini kwa sababu nilipenda Mumias East, nimekuja huku mkaniuzia shamba kidogo, sasa nitaanza kuishi huku East. Na mlipokuwa mkileta mheshimiwa hapa, nili expect mweke ile wimbo inasema "My tomorrow must be greater than today", si ndio? Hiyo wimbo tafadhali DJ weka karibu, ili nitakapopeana hii microphone kwa mheshimiwa, it should say "My tomorrow must be greater than today." Kwa hivyo mimi ni mama, nimepitia haya mambo mmepitia. Saa hizi mimi ni grandmother na nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sijakuja kuleta mengi, nimekuja kuwaombea tu. Mimi nimeleta maombi, kila mmoja wenu apate grade ambayo anastahili kupata, na ukipata hiyo grade, wacha ikuwe stepping stone kwa maisha yako ya mbeleni. Otherwise, my prayer is that as you live here, you live as an individual. I speak has said everything. And whatever remains is for you to internalize and make sure that when we come back here again, you'll be the next person standing here to motivate others. God bless you so much. My tomorrow must be greater than today. Thank you. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Alafu tuko na timu ambayo tunafanya nayo ambayo inawapatianga, inakaa chini naangalia mambo ya basari yenu ya CDF committee. Hebu msimame mo. Haya, ndio hawa timu ambayo tunafanya nayo kazi. Basi sasa nataka nichukue nafasi hii, nitachukua only 5 minutes to talk to you, alafu tufunge mkutano, si ndio? Basi kwanza nataka pia nichukue nafasi kuwashukuru sana wanafunzi, kwanza kusema congratulations. Unajua kutoka form 1, form 2 uende mpaka form 3 mpaka form 4, sio tena ni kazi. Basi tujipigie makofi tena. So nataka nichukue nafasi kuwashukuru kwa hiyo kazi ambayo mmefanya. Muhimu sana ni kusema ya kwamba najua tuko na principals ambao wako hapa na najua wengi wanajiuliza mbona hatujaanza kupatiana pesa ya basari. Nataka niseme hii na lazima hii pia lazima ifike katika wale wakubwa ili pia serikali ikaweze kuelewa hii maneno. Sisi wote tunajua tuna support serikali ambayo iko, Na ni kwa sababu pia hiyo ndio wananchi walichagua. Lakini tuko na challenge moja, na hii challenge lazima tuongee, kwa sababu wazazi wanaweza kuwa wanauliza huko nje, mbona hamjapatiana pesa ya bursary? Sisi tukiwa kama wabunge tumepatiwa, tunabaki na only 3 months to the end of the financial year, lakini ukiangalia ile pesa ambayo tumepatiwa unapata ya kwamba haiwezi hata lipia watoto bursary yote. Na nyinyi mnajua kama hapa Mumias East constituency huwa napatiana bursary bila mapendeleo, kwa sababu kama umeapply bursary inaonyesha ya kwamba uko na nia ya kwamba unahitaji msaada ya kusaidika. Na tukaangalia tukaona kama hapa watu ambao walikuwa wameapply bursary ni watu karibu 10,000 walikuwa wameapply bursary, lakini na ukiangalia tukipatiana shilingi 5,000 ile 50,000, lakini tuko na only 28 million, kwa sababu ukitoa na zile zingine ukiangalia kwamba hatuwezi kufanya chochote. Ndio nataka tuulize kwa heshima kubwa ya kwamba wale treasury mkaweze kurelease pesa ili ya kwamba watoto wakasome, na kwa sababu hii ndio the basic pesa ya bursary ama pesa ya CDF is the basic investment that the national government can ever do to its citizen. And that is why we are asking the treasury to release the monies, kwa sababu pesa ya CDF hiyo ndio pesa ambayo mwananchi wa chini ana feel the impact yake, kwa sababu pesa ya CDF haina wage bill, au wote ambao wako pale wanapata kwa allowance peke yake. Ndio unapata kazi ya mheshimiwa mbunge inaonekana ikitoka shilingi milioni 131, hiyo pesa inasikika, inakuwa inaonekana. Ndio mnaona tunajenga hapa KMTC kubwa, mnaona machoo kila shule ya primary tumejenga choo za kisasa, na nataka pia kuassure all secondary schools ambazo ziko hapa na principals wote ambao wako hapa. In the next financial year nitakuwa nimemaliza all primary schools kwa mambo ya modern toilets ambazo ziko na tiles na ziko na ambazo haziwezi jaa, tuna ziko za septic. Tumeanza kwa secondary schools, tumefanya kama Makhwale Primary na tunameweka pia Ebusia Secondary, Makhwale Secondary na Ebusia Secondary, na tunataka pia tutafikia all secondary schools katika Mumias East, wanafunzi wakuwe na mahali pa kwenda, wakuwe na mahali pa urinary ya kisasa, wakuwe na mahali pa kuoshea na pa kuogea. So wanafunzi wa secondary msifikirie nimewasahau, nitawaletea, mmesikia? Alafu pia kuna zile shule ambazo pia hazina buses, kama shule kama Busia haina buses, kuna zile kama Panja hawana, kuna Kabakaya hawana, wapi Eluche hawana, Lubinu Girls hawana. Nikipata mtoto yeyote ambaye amemaliza form 4 na anaenda kwenda kwa bodaboda, nitawapiga viboko wengine mjaiona. Tumeelewana? Tumeelewana? Nimesema mtu ukimaliza form 4, it is either umeenda katika chuo kikuu, umeenda KMTC, umeenda Technical Training College, ama umeenda ile ya County Polytechnic kuwa na ujuzi. Na tumesema ya kwamba kama saa hii tuna support 100% transition from form 4 kuendelea mbele. And that is why nimeleta watu wa KUCCPS wakuja hapa waambie. Na kuna wale watoto wetu ambao walimaliza 2017, 2020 na hawakupata nafasi ya kuenda katika chuo kikuu ama katika technical institution. Sasa tumeleta pale tent, mkaende pale wakamregister na mpate scholarship ili ya kwamba mkaendelee na mambo ya masomo. Hii constituency hii nataka kuongoza watu matajiri. Sitaki kuongoza watu ambao ni wadhaifu. Na nataka kuona in the next 10 years from now Mumias East constituency ndio itakuwa inaongoza kwa watu matajiri. Sawa sawa. Kwa wale wanafunzi ambao mko hapa, kuna wale wanafunzi ambao wana register exam, wakisha register exam wanapotea kwa mashule. Tunasikia, tunapatana? Si mnawajua? Waambie riswa. Tumesema ya kwamba hakuna mtoto yeyote, kwa sababu we don't want to have an E in the Mumias East constituency because we have raised the standard and the standard is C plus and above. Tumeelewana? Sasa kama unajua uko na ndugu yako ama your brother Ambaye ameregister KCSE na ako kule nyumbani, umwambie mheshimiwa mbunge wa Mumias East amekuomba ya kwamba urudi shuleni. Kama ni school fees atakulipia, kama unataka nini anakulipia, lakini sio kwenda kukaa nyumbani na kwenda kutoa mchanga kwa mtoni. Umesikia je nimesema? So hiyo ndio tumesema, sawa sawa. So nataka nikimaliza, chiefs ambao mko hapa, tulikuwa tumeongea na bwana DCC tukasema ya kwamba tunataka tujue ule mwaka kuanzia 2022, nataka tunajua wanafunzi ambao walifanya mtihani ni karibu wanafunzi 3,500. Wale ambao wamefanya mtihani kule 2023 tunajua ni wanafunzi 3,000 na mia kitu. Nataka tujue hao watoto wako wapi. Tunataka tujue wale ambao walienda university ni wangapi, wale wako KMTC ni wangapi, wale ambao wako TTI ni wangapi, na wangapi wanakaa nyumbani. Na wanakaa nyumbani kwa nini? Kwa sababu nimeweka hapa Wanga Technical na wana sponsor everything for free. Sasa bwana machiefs ambao mko hapa na bwana SEC, tuliongea na bwana Paul Lagat. Sasa nataka hao nifanyie mobilization ili ya kwamba to make sure kwamba kila mtu katika hii constituency anaenda kusoma. Hiyo tumesema ukweli, tumesema sawa. Alafu na tumesema tunataka kupartner na Kenya Commercial Bank ili ya kwamba wewe utaenda usome, kama uko na brother yako ama sister yako ako huko nyumbani, umlete akuja register hapa CDF, akuja aregister, ataanza kusoma, alafu Kenya Commercial Bank itampatia biashara, itampatia capital ya kuanzisha. Kama ni mambo ya alisomea mambo ya plumbing, itampatia machinery. Kama alisomea mambo ya electrical, itampatia machinery na vitu kama hizo zote, tutakuwa na hiyo mpango. So hayo ndio tu nitasema, na kwa heshima kubwa nataka sisi wote principals ambao wako hapa, najua tuko na mambo yenu tuko kuongea, lakini msaidie hawa watoto. Nataka tuone performance ile shule ambayo nataka mnipangie, nitataka nipeleke wanafunzi wale the top top, lakini nyinyi wote ni wa top. Sasa nitapeleka nani kwa parliament, niache nani? Nitapeleka wote. Sasa tutakaa na walimu wenu ili ya kwamba niwapeleke trip kule Nairobi, na wale ambao wataperform vizuri nitakuwa pia nitawafanyia sherehe, sawa sawa. Sasa tukuje wote, tukuje hapa, nataka tumalize mkutano, tukuje wote tupige picha pamoja ili ya kwamba tukaweze kupatiana basari, watoto wasome na wale wako kwa colleges na university. Media imborero bila bwana. Media tumesema vizuri. Mtaripoti hiyo, sawa? Mweke mpeperushe hiyo. Hiyo mpeperushe hiyo. Sawa? Gani? Oh, mambo ya madaktari. Mambo ya madaktari. Tunasema mambo ya madaktari ni muhimu sana. Na unajua tukisema hii hatupingi serikali, lakini tunasema kwa sababu kama leo wagonjwa wote Kakamega Hospital and General Hospital wametolewa. Tunataka tuombe Wizara ya Health mkuje mketi pamoja na ile organization ya walimu ya madaktari, ili ya kwamba na wewe the CS wa health, Mama Nakhumicha, muelewane na madaktari warudi kazini. It is about, see, it's not all about being hard to each other, lakini mkae chini muelewane ili ya kwamba watu wetu wakaweze kupata mambo ya matibabu, kwa sababu ninajua serikali kuu iko na ajenda ya mambo ya matibabu, wanataka kuleta mambo ya insurance sijui nini na nini. Sasa hii maneno ya madaktari, kusikia kwamba madaktari wameenda mgomo na mnataka kuleta ile ya kukata insurance ya 2% na mjaweka ile maneno ingine, hiyo inaonyesha kwamba hatujajitambua ile ambayo tunataka kusema kwa kufanyia Wakenya. Hiyo si nimeweka vizuri watu wa media?
Fertilizer, fertilizer, mbolea, mbolea. Mbolea.
Mambo ya mbolea. Sasa mambo ya mbolea tunaambia Wakenya wote usinunue mbolea kwa mabrokers, kwa sababu tumepata watu wa mawashwash wanaenda wanachukua mbolea, wananunua mbolea alafu wanaweka pale matarazo, alafu wanaenda kuuzia Wakenya. Tunataka kuambia kila Mkenya ama mkulima yeyote, ukitaka kununua mbolea yoyote, enda kwa ile areas ambazo ziko certified. Kama ni kwa county, uende kwa county headquarters wakupatie ile mbolea ambayo inafaa. Usiende kununua bei rahisi alafu unaenda kusema mbolea umeuziwa mbolea gushi.
Hiyo si nimesema vizuri tena? Haya, mripoti hiyo. Sawa. Haya. So, si tumesema vizuri? Sasa mambo ya bursary tumemaliza.